Marekani anasema acha vita iendelee. Umoja wa Ulaya wanasema acha vita iendelee. Na baadhi ya mataifa wanasema wacha vita iendelee, kwa sababu mfadhili mkubwa wa vita vya Ukraine ni Marekani na Uingereza na Ufaransa, ndio mfadhili mkubwa wa vita vya Ukraine. Sasa mshajua kwamba kumbe vita hivi yani vita mara nyingi huwa vinafadhiliwa. Mfadhili mkubwa na wanaingiza Ukraine katika migogoro, katika mgogoro wa kiuchumi, wanaingiza Ukraine katika umaskini. Kwa hiyo Ukraine anapigwa pande mbili, anaingizwa katika mkopo ambao hataweza kuulipa kwa miaka 200. Anaingizwa pia katika mgogoro ambao, katika vita ambavyo hawezi kuvimaliza kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo fahamu kwamba mfadhili mkubwa wa Nazengo, mfadhili mkubwa wa Kurungwa, mfadhili mkubwa wa vita vya Ukraine ni Marekani. Anasema acha vita iendelee. Na lengo la Umoja wa Ulaya, lengo la NATO, lengo la Marekani ni kwamba wanataka kuona kwamba Urusi anashindwa vita ndani ya Ukraine. Wanataka kumshinda vita, wanataka kumshinda vita nchini Ukraine kwa sababu vikwazo vimebuma. Vikwazo vimegonga mwamba. Vikwazo vimegonga mwamba. Sasa njia pekee ya kumdhibiti Urusi ni kupitia vita. Sasa wanapeleka sasa hivi, wanapeleka mitambo ya masafa marefu. Wanapeleka mitambo HIMARS. Na muda si mrefu watapeleka mtambo wa ATACMS, mitambo ambayo ina uwezo wa kutuma makombora umbali wa kilomita 300 ambayo itakuwa ni hatari. Unajua lengo kubwa lao hao manyang'au. Unajua manyang'au bwana. Wazungu hawapendagi, wazungu hawapendi amani. Wazungu hawapendi amani kama vile unavyofikiria. Wazungu hawapendi amani kama vile unavyofikiria, kwa sababu wazungu migogoro imekuwa ikiwanufaisha wazungu kwa kubwa. Wazungu wamekuwa wakinufaika kupitia migogoro ya dunia. Yaani mzungu ili anufaike yeye ni kupitia migogoro ya dunia. Wazungu hawapende amani. Aliyekwambia mzungu anapenda amani amekudanganya. Na kama anapenda amani, lakini amani hiyo sio anapenda amani nchini kwake, lakini sio nje. Yaani unavyoona vita vinaendelea duniani, unajua kuna mtu ananufaika hapo, anazengo. Lazima tukubali, unapoona kuna vita vinaendelea mahali fulani, ujue kuna somebody, there is someone who is benefited in such kind of war. Unapoona kuna vita Syria, kuna vita Mashariki ya Kati, kuna vita si wapi Afrika, kuna vita Ukraine, kuna vita, manake mzungu ananufaika hivyo vita kwa sababu muuzaji na msambazaji mkubwa wa silaha ni Marekani. Kupitia vita Marekani anaharibu uchumi wa watu wengine kujenga uchumi wake yeye, lakini this time kipindi hiki imekula kwake. Kipindi hiki imekula kwake, imekula kwa Umoja wa Ulaya, imekula pia kwa wapenzi watazamaji Umoja wa Afrika, imekula mpaka kwetu. Tumlaumu nani? Tumlaumu yule ambaye anasambaza, anazidi kuuza silaha, anazidi kupeleka silaha, ndo tumlaumu, kwa sababu Urusi ni taifa ambalo mara nyingi limekuwa likisimamia haki. Urusi ni wasimamiaji wakubwa wa haki duniani. Wasimamiaji wakubwa wa haki ni Urusi. Lakini Marekani mambo ya haki anahubiri kwenye vyombo vya habari, lakini deep inside Marekani hatendi haki. Angalia mambo ambayo yamekuwa yakiendelea nchini mwake. Angalia mambo ya hovyo hovyo ambayo yamekuwa yakiendelea nchini mwake. Watu wananyongwa Marekani, watu wanauawa Marekani, watu wanapigwa risasi Marekani. America is just a beautiful cesspool, kwamba kwa nje dustbin ni nzuri sana. Dustbin kwa nje ni nzuri sana, inapendeza, inavutia, lakini ndani ya dustbin umejaa uchafu. Ndio Marekani. That outside of America, America is a very beautiful and amazing country. Very beautiful and developed country. It's among of the very strong and powerful nation on this planet. Kwa nje, kwenye magazeti yetu sisi huku nje, Marekani ni taifa kubwa, ni nchi kubwa, yenye uchumi mkubwa, yenye kila kitu, kama vile, yani Marekani ni mbingu ndogo hapa duniani. Marekani ni mbingu ndogo hapa duniani. Ndio maana watu wengi kila mtu anataka kukimbilia Marekani. Kila mtu anataka aende Marekani. Afrika vijana wengi wanatoka kwenda Marekani. Viongozi wetu wanakimbilia Marekani. Sio kila kitu ni Marekani, but America, America as America, America as America, my friend, is just a beautiful cesspool. Maana ni dustbin. Cesspool is just a dustbin. Dustbin kwa nje ni nzuri, kwa nje inapendeza, kwa nje inavutia, but deep inside, go inside the dustbin, ni uchafu umejaa kule ndani. Ndio Marekani. That outside, tunavyoiona Marekani, the image of America outside, the image of America outside is among of the very beautiful and strong and powerful nation on this planet that everybody needs or wants to go in America. Kwamba kila mtu anatamani aende Marekani, lakini ndani ya Marekani umejaa uchafu, umejaa utumbo, umejaa mauaji, ni takataka, kila aina ya uchafu kwa Marekani. Sisi tumeona juzi hapo mahakama kuu ya Marekani ilipinga masuala ya nini? Ya utoaji mimba karibia katika majimbo kuna, lakini kumbe rais wa Marekani Joe Biden sleeping, anataka watu waendelee kutoa mimba. Which kind of country that? Nchi ambayo ina support kila aina ya uchafu, ushoga wao, Mambo ya lesbian kule wao, mambo ya usagaji kule wao wenyewe, mambo ya kubadili jinsia wao, ndoa za jinsia moja wao, si mambo ya bisexual wao, mauaji wao, yaani kila aina ya vurugu inafanyika Marekani. So America is a beautiful despo. Lakini hao Marekani ndio vilanja wakubwa, ndio wenye pesa, ndio wafadhili wakubwa wa hii dunia. Mfadhili mkubwa wa hii dunia ni Marekani, lakini ufadhili wake ulikuwa ni ufadhili wa hovyo, wenye masharti ya hovyo, wenye ufadhili wake ni wa kuwanyonya watu. Marekani imejengwa kwa mgongo wa watu weusi. Ukisoma vizuri, kwa hiyo kama mnakumbuka kidogo, wasema America, the contribution of black people in building America. Capitalism in America was built by the black people. Watu weusi, watumwa waliokaa Marekani kwa kipindi cha miaka 450. Tumekaa utumwani Marekani miaka 50, tunajenga Amerika. Amerika imejengwa kwa migongo ya watu maskini, kwa migongo ya watu wa chini, lakini wachache wachache ndio wanakula mema ya nchi nchini Marekani. Wachache wanakula mema ya nchi. Sasa muda umefika. Wasema Roman Empire was not built in a single day. A Roman Empire was not built in a single day. Roma haikujengwa siku moja, lakini the disintegration of Roman Empire was never or never took place in a single day. It took years. Ikachukua miaka mingi sana. Roma haikujengwa kwa siku moja, lakini Roma vile vile haikuanguka kwa siku moja. Taifa lote ambalo limeshindwa kufuata misingi ya kiutu, misingi ya kiungwana, limeshindwa kusimamia haki, taifa lote ambalo limesimama kwa umwagaji wa damu. Kwa mfano Marekani imesimama kwa umwagaji wa damu za watu, kwa kunyonya watu, kwa kuiba rasilimali za watu ulimwenguni kote. Taifa hilo linageuka kuwa ni kichaka cha walanguzi, kichaka cha wauni, kichaka cha wanyama. Sasa muda umefika, America is falling. America is falling, kama alivyosema Minister Louis Farrakhan mwaka 1996, nasema nataka kwamba America is falling, America is a synagogue of Satan, kwa sababu kama wewe umeendelea kuliko watu wengine wote, maana wewe wasema ukiona kuna kijiji kimepiga, ukiona kuna kijiji maskini. Ni misemo ya Waswahili haya, misemo ya wahenga hii, tuizingatie na tuichukue ikatusaidie maishani. Wasema ukiona kuna kijiji maskini mahali fulani, ukipita sehemu kuta kuna kijiji maskini, watu wake maskini, hali ni mbaya, mambo yaendi, vurugu vurugu, jua ya kwamba katika hicho kijiji kuna tajiri mmoja yuko hapo. Kuna tajiri mmoja yuko hapo ambaye ananyonya wenzake. Ukiona tajiri yuko sehemu fulani, ukiona kijiji maskini kipo, jua kuna mtu mwenye uwezo mkubwa, mwenye pesa nyingi maeneo hayo. Ndivyo jinsi ilivyo. Unapoona dunia ni maskini, Afrika ni maskini, South America maskini, Mashariki ni maskini, yupo mtu mmoja ambaye ananyonya dunia nzima, ni Marekani. Ni Marekani. Sasa kama Marekani ni tajiri, kwa nini asimalize umaskini maeneo mengine kote? Na amefanya uvamizi wa mataifa mengi. Yeye sio Mungu, yeye sio malaika. Marekani amefanya makosa mengi, atakiwa ajirekebishe kama alivyosema Farrakhan 996 na 885 kwenye hotuba yake kwamba America is just a synagogue of Satan. America is falling, na kweli America inaanguka, lakini kuanguka kwake ni taratibu, sababu haiwezi kuanguka ndani ya siku moja. Nani ni mfadhili mkubwa wa vita vya Ukraine? Nani ni mfadhili mkubwa wa vita vya Ukraine? Sababu Marekani walikuwa wanatenda haki, wangetakiwa wahubiri amani, wangetakiwa wahubiri upendo, Marekani angetakiwa awe ndio mpatanishi mkubwa wa vita vya Ukraine, lakini sasa hivi sio mpatanishi. Marekani kama taifa kubwa lenye nguvu duniani akatakiwa awe ndio mpatanishi mkubwa, mpatanishi mkubwa. Marekani akatakiwa awe yeye ndio mtu wa kwanza kupatanisha vita vya Ukraine, lakini Marekani sasa hivi ni nani? Sasa hivi Marekani ndio mchochezi mkubwa na ndio mfadhili mkubwa wa vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Sasa ukiangalia yeye ndio yuko front sasa hivi. Congress, bunge la Marekani, Congress waliikopesha Ukraine, waliidhinisha kuikopesha Ukraine dola za Kimarekani bilioni 40. Bilioni ngapi? 40. Unaweza ukaangalia sasa. Sasa hivi Marekani anapeleka kila aina ya uchafu, kila aina ya silaha anapeleka, sababu Marekani anataka kuishinda Urusi kupitia Ukraine. Kwa mpango wa Marekani anataka aishinde Urusi kuipitia Ukraine, na Marekani anataka amani, na ndio maana rais, waziri mkuu Victor Orban, waziri mkuu wa Hungary amesema hivi, Umoja wa Ulaya na Marekani hawataki amani, wanataka vita. Lengo lao kubwa wanataka eti waishinde Urusi kupitia Ukraine. Nani mfadhili mkubwa wa vita vya Ukraine? Nani aliyefadhili vita vya kwanza vya dunia?
Nani aliyefadhili vita vya pili vya dunia? Nani aliyefadhili vita vya Kosovo? Nani aliyefadhili vita vya Iraq? Nani ambaye anafadhili vita, ambaye aliyefadhili vita vya Syria? Nani aliyefadhili vita vya Libya? Nani aliyefadhili vita vya Korea Kaskazini na Korea Kusini 950? Nani aliyefadhili vita vya Vietnam? Nani ambaye ni mfadhili mkubwa wa migogoro ulimwenguni kote kama sio Marekani? America is a beautiful cesspool. Hata hivyo muda wake umeisha, siku zimeisha, muda wa Marekani kuendelea kuongoza kutawala dunia imeisha. Japo kudili na Marekani, dealing with America imekuwa ni kazi kubwa sana, imeondoka na watu wengi sana, na vita vimeondoka na watu wengi sana. Sasa muda umefika, wasipo makini, muda umefika wa Marekani kuanguka. Ndio maana uchumi wao umeyumba, Umoja wa Ulaya hali ni mbaya, viongozi wanajiuzulu, na hii bado, haya bado ni mapicha picha, haya bado ni mapicha picha, bado trailer kamili, haya bado ni mapicha picha. Yangu ni hayo tu. Kwa nami Mpoki Buya Kamina, Mwandagasya. Wasalimu wote wana ukuu wa Mwafrika, wasalimu wote wa baba wa kivita na historia ya dunia, wasalimu wote wana IBM Channel, wana MBM Channel. Nisema asante sana kwa wale wote ambao wamekuwa wakitufuatilia katika kuusaka ukweli ili tuweze kuishi katika maisha ambayo ni halisi zaidi, kwa sababu ulimwengu wa sasa tunaishi katika maisha ambayo ni fake, fake, fake. Tuna fake kila siku, na ndio maana matatizo yamekuwa mengi, shida zimekuwa nyingi, migogoro imekuwa mingi, kwa sababu watu wengi tulikuwa tunaishi maisha ambayo sio halisi. Asanteni sana, asanteni sana.